Kuja shemeji yako huyu hapa, atuambie ulikuwa unataka kusemaje.
Hebu niache basi nimalizie maji yangu. Nina kazi kubwa sana hapa, natumia maji ili nilainishe koo. Si unajua mwenzio mazi mayai ndo hivyo, mimi siyatumiagi. Kwa hiyo kinywaji changu ni maji na soda basi.
Maji pia ni uhai kwa binadamu.
Hapo hapo. Lengo kubwa ndio hilo lililokuleta hapa, na ndilo dhumuni nililokuitia hapa. Inaonekana elimu imo ndani ya kichwa chako shemeji. Wife, nilikwambia one day huyu nitampeleka shule za private. Nadhani wakati ndio huu. Binti kama huyu inatakiwa aende shule.
Kweli shemeji?
Yes, I'm serious.
Asante sana shemeji.
Unaona?
Mungu akubariki akuongezee.
Ndio maana shemeji yako anakupenda, anakupa kiburi. Maana hapo sasa hivi umeenda kucheza kwa shemeji yangu, shemeji yangu, shemeji yangu, shemeji yangu. Nimesema bora.
Dada nao kaage kimya.
Acha hivyo mke wangu. Basi hata wewe mimi nitakusomesha shule ya ndani.
Alafu mwalimu.
Mwalimu si mimi?
Au sio?
Uko serious na shule?
Yeah, I'm serious.
Okay. Okay. Dada yako atakupa majibu. Kuna shule nitaenda nikaiangalie, nijue ada zake na nijue wanalipaje.
Sawa shemeji.
Kisha nitakuja nikwambie au nitamwambia dada yako atakwambia. Kikubwa sasa cha kufanya kama mimi shemejio, Shemeji,
Linga sasa.
ili likuwa lako hilo.
Niacheje kulinga shemeji?
Au sio?
Ila shemeji, unasikia? Kiukweli tangu umefika hapa imekuwa ni faraja sana kwangu. Umekuwa yani ni mtu ambaye una raha. Yani
Ndio maana linaninepa, cheki mashavu.
Niacheje kunenepa au
hivyo visha. Sikia
Au sio?
unaona wivu?
sasa. Sikia nakwambia hivi, ukienda shule walimu kikosea, unafinya mashauri yako na
Mpaka yanapungua
yatapungua shemeji. Kwanza kafocus sana kwenye kusoma. Wakati mwingine acha masiara. Yale masiara siara hapa ambayo ulikuwa umeyazoea shemeji, ni shemeji kule. Mke wangu, sisi tumesoma kwa shida.
sana.
Utapata tabu. Kwa kafanye kazi ya elimu, soma vizuri, uje upate vyeo kama sisi. Usije ukaona watu wanatumia simu kama hizi, eh? Haka simu naona nakapenda, ni kwa sababu dada yako anamiliki kutoka kwangu. Nimemchukulia. Lakini pia hii inaweza nikakuachia wewe ukaenda nayo shule, nikamchukulia simu nyingine.
Furahi.
Kweli?
Lakini siwezi kukupa kwa sasa kwa sababu umri wako bado. Kwa hiyo sasa ukienda huko shule, please please acha minong'ono uliyokuwa unaifanya hapa. Zile milukuruku shemeji, unatoka hapo unaruka pale, unaruka pale.
Mara shemeji nataka soda, mara shemeji nataka big bomb. Yaani huko shule ukienda maisha ya shule mdogo wangu.
Hilo liishe. Mke wangu mpe ruhusa.
Nitamwambia.
Sijakaenda kula kaya baba.
Kule hamna masuala ya pipi wala masuala ya juice. Ni kusoma, ukikosea fimbo ya mashavu mpaka yanapungua.
Kweli amejaza.
Eh?
Haya shemeji, basi ngoja mimi niwache.
Utuache uende wapi? Mimi napenda nikuone bana. Shemeji. Shemeji.
Au sio? Yaani bichwa sasa linakuwa kubwa.
Alafu alivyo sasa. Jicho kama jini.
Mashavu.
Mimi wakati mwingine nikikutana naye huyu usiku, akinitisha hivi, anakimbia. Nakimbia.
Ngoja mimi sasa niwache.
Shemeji.
Unaenda kucheza wapi?
Na kucheza hapa nje tu.
Sasa wife, mimi nadhani huu ni muda sasa wa kujiandaa nitoke. Haya mazingira ni hapa. Na mimi nakuta mambo yako safi, au sio?
Ndio.
So mimi nitoke nikajiandae kidogo, Najua maji umeshaniwekea kila kitu.
Kila kitu nishaandaa.
Au sio? Basi. Natamani niende na wewe kazini au tufanye hivi. Mimi niende na simu yako nikupige picha. Ili nitakapokuwa naenda nikitazama tu hivi, najua chombo yangu iko nyumbani.
Kwa sasa hivi ukienda hivyo hivyo huwezi kuamini kwamba mimi nitakuwa hapo nyumbani.
Mimi siamini, nitaaminije basi na kuacha nyumbani, naaminije? Hapana. Mimi siko tayari kabisa, hapana. Sasa piga pose fulani amazing, hata nikienda nikaonyesha marafiki zangu wanasema kweli yes, chombo hichi. Okay, stand by. Na mimi nitakwambia stand by, yes. Wow. Wow.
Nione. Imetoka vizuri.
Baby, unanikosha sana.
Najivunia kuwa na wewe.
Sio kujivunia tu. Yaani mimi navuna mpaka naweka mfukoni. Sasa wakati ndo huu. Nisindikize.
Haya, hamna shida.
Sasa mke wangu, hebu nibebe basi. Mimi siwezi kuvuka hapa.
Nikuvushe. Mimi mwenyewe siwezi kuvuka hapa.
Sasa hii tunakosea. Yaani mimi nimekutangulia nakwambia nivushe hapa, unaniambia wewe eti huwezi kuvuka hapa kweli?
Mimi siwezi kuvuka hapa. Mimi mwenyewe nimekuja nategemea kwamba nina mwanaume mume wangu lazima anivushe.
Sasa aya, subiri.
Kwanza ushaganizoesha kila siku unanivusha hapa. Kataa.
Jamani. Kwa nikubebe, nikuweke mgongoni au nikupakate?
Yaani utakavyo hivi vyote vile.
Kivyovyote vile.
Ili mradi nisikanyage tu hapo mimi univushe.
Lakini sasa haina shida. Wife.
Abe.
Mwenzio nataka kutoka.
Ndio unaondoka hivyo?
Yes.
Ah, umependeza.
Wacha we.
Eh. Ngoja nikutoe kwanza kidogo.
Unitoe.
Eh. Au unaje?
Sasa unanitoaje bila hata kunikagua bwana?
Mimi nimekuangalia tu umependeza. Ungekuwa wewe hauko sawa mimi ningekwambia.
Kweli.
Eh, unaona shati imekaa vizuri.
Na sasa nikifika kakule kama pasta unaniogopa hivi. Sasa umesema nitoe.
Aya. Sio kwamba uende huko kazini ukutane na bimdada huko tena, si ndio kama unavyojua tena mimi nina wivu wivu eh.
Wewe acha.
Lazima niongee.
Nasemaje? Umeshaniteka. Nimekwambia umeshaniteka. Yaani ile style fulani hivi ya kutembea tu hivi. Mimi kwangu ni balaa. So next.
Hapo.
Karibu. Karibu.
Asante.
Nani?
Ah, shem.
Oh, shemeji. Karibu.
Asante shemeji.
Eh. Basi shem, karibu ndani.
Asante shem.
Karibu kiti.
Asante shemeji. Pazuri.
Karibu basi uketi.
Asante shemeji. Panatosha. Sijui. Hapa tu panatosha shemeji.
Kaa hapo.
Ah, hapo mimi panatosha kwa shemeji yangu. Hapa tu panatosha.
Kwa hiyo umeamua kukaa hapo?
Hii unajua kwetu hamna, yaani haya hamna haya. Vinang'aa hivi yani.
Si ukae sasa hapo kwenye kiti shemeji.
Ah, kwenye kiti.
Eh.
Mimi nikajua hiki ndio kiti.
Eh, shemeji bwana.
Ah, yaani huko kwetu hamna.
Basi kaa hapo.
Ah, hapa.
Shemeji yangu bwana unafurahisha.
Hivi shemeji, hili lungiko lote.
So unaangalia nini? Unaangalia taa? Ah, shemeji. Karibu sana shemeji yangu.
Shemeji yangu waweja.
Shemeji yangu, haujacheka tu masuala yako ya Kisukuma.
Maana sitakuaga mimi jiji yani Kiswahili yangu madam shemeji yani. Shemeji, hapo basi kwa matega hivi ndo wanasemaga lingine kakaruko kwetu hakunaga hata ya hivi yani. Urutubu na hangisha jage hiki yani ulingo mu kijiji. Kakarukunya.
Shemeji, hiyo ni meza ya chakula.
Kwa hiyo ishakuya butenga hapa.
Eh, umetenga hapo?
Kumbe mjini kusonga. Wanasema kusonga ni kuzuri.
Mjini pazuri.
Na Kiswahili nakwambiaga shemeji, yani kwanza hili